Mbona maisha yamekuwa magumu kiasi hiki? Baba, hivi mnaniona kweli mtoto wenu? Mama, kama mnaniona nishusheni hata mkono wa baraka. Kwangu kule aliko sijui anaishije, na kaka yangu ambaye nilikuwa namtegemea naye kashikwa. Mungu, nini kosa langu? Kama kuna kosa ambayo nishawahi kutendea basi nisamehe Mungu.
Oa mwanangu vipi?
Shwari mwanangu, inakuweje?
Shwari tu mwanangu, una mapya gani?
Mwanangu sina hapa mwanangu, nipo hapa nimetuliza tu mwanangu hapa.
Ah, unamfahamu yule dogo tuliye kwenda mkimbiza siku ile?
Namkumbuka mwanangu.
Kuna kaka yake sasa kakamatwa jana aisee. Ah,
Kakamatwa tena?
Yaani amepitishwa mpela mpela hapo kijiweni kwetu hapo.
Kosa gani sasa mwanangu?
Sijafahamu mpaka sasa hivi.
Sasa mwanangu, sasa dogo waga anaokota makopo amekosa nini mpaka akamatwa mwanangu?
Si hatutaki kujua hayo. Twendeni tukamtafute na mwenzake tumgongeshe.
Poa mwanangu, kamwambia na jamaa yako sasa.
Oh mwanangu, shalekwa vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Katika pitapita zangu mwanangu, sikakutana na yule mdau aliyopitaga hapa akatusalimia. Ndio nikampa habari za funga mageti mwanangu.
Kwa hiyo
tumeambizana twende tukamgongeshe.
Haina noma, twende basi.
Oh mwanangu, inakuweje?
Shwari, inakuweje?
Shwari, mambo yanaendaje mwanangu sasa?
Ah, fresh tu, safi safi.
Sasa mwanangu ni hivi sawa? Unamkumbuka dogo yetu pamia ile siku pale?
Ya, namkumbuka.
Na brother zake mwanangu akamatwa na polisi. Sasa mwanangu tumeambizana hivi na wale washikaji tuende kwao tukamgongeshe.
Yaani kwanza na wasala naye kinoma yani. Yaani maki alinipamia yani kwenye bega langu la kushoto hapa. Yaani nasikia maumivu vibaya mno kiasi kwamba nikimkamata lazima nivunje hata mkono.
Ni mwenyewe mwanangu niliumia sana. Nataka nikate masikio huyo dogo, ameniuzi sana mwanangu.
Kwanza ile siku alivyokimbia alinihemesha vibaya mno. Yaani nikimkamata Mungu ndo anayejua.
Mdogo wangu.
Ii, kaka. Naona au naota?
Hapana, ndio mimi.
Imekweje kweje mpaka wamekuachia?
Ni stori ndefu mdogo wangu, lakini kwa kifupi ni kwamba tulipofika kule walifanya upelelezi wao. Baada ya kuona sina makosa ndio leo wameniachia. Ingawa nimepitia wakati mgumu sana, lakini nashukuru Mungu nimerudi. Vipi wewe, unaendelea salama hapo?
Ah, mimi naendelea salama. Sema tu nilikuwa na mawazo mengi.
Pole sana mdogo wangu. Na zile namba za yule dada ulizitunza ndani? Maana na shida nazo sasa hivi.
Kaka ninazo, alafu kwa bahati mbaya ule afande alidondosha simu yake.
Ehe, basi ni vizuri hiyo simu tuitumie kumpigia huyo dada, alafu tutaangalia majina yaliyomo, tutawatafuta wale waliomo ili huyo afande aje aijie simu yake.
Sawa kaka.
Halo.
Halo.
Dada, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema dada. Vipi hali ya Sara mdogo wetu, anaendeleaje huko?
Sara anaendelea vizuri na leo nahitaji kwenda kumchukua.
Basi sawa dada, tunashukuru sana. Pia tumemisi kumuona. Tumemisi sana mdogo wetu.
Mtamuona tu. Pia kuna kazi huko mjini nimeipata, natakiwa mje ili muifanye.
Wow. Asante sana dada, tunashukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Maja mdogo wangu, twende tukajiandae sasa twende mjini. Mambo yamekuwa wa. Thank you God.
Nimezimisi mno na chapati.